Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia la yattakhidhi lmuminuna, wasije wakafanya waumini alkafirina, Mayahudi Mungu anawaita alkafirina, wasiwafanye makafiri auliaa, kuwa ni wapenzi, watetezi, wasaidizi, min duni lmuminina, wakawaacha waumini wenzi wao. Ai la tawallu aada Allah, musiwafanye marafiki maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatruku auliyaahu, mukawaacha wapenzi wake. Min ghairi lmaaquli, famin ghairi lmaaquli, katika jambo lisiloingia akilini, an yajmaa linsanu baina mahabbati llahi wa baina mahabbati aadaihi, katika jambo ambalo haliingii akilini kukusanya mtu mmoja wakati huo huo anampenda Allah, lakini wakati huo huo anawapenda maadui wa Allah, ili aliingie akilini na halikubaliki. Tumefahamiana eh? Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema nuhu, wamekatazwa waumini an yuwallu alkafirina, wasiwafanye wapenzi makafiri, liqarabatin bainahum, iwe kwa udugu uliopo baina yao, au sadaqatin, au urafiki, au ghairi dhalika, au sababu nyingine yoyote, asbabi allati yutasadaqu biha wa yuta asharu, watu wakafanyana marafiki na watu wakachanganyika wakawa kitu kimoja. Sababu yoyote ile isiwapelekee Waislamu kuwa karibu, kuwafanya marafiki makafiri. Sasa utaona ajabu dunia tunayoishi sisi, huwezi ukadhani kama baina ya Waislamu na makafiri hapana uadui, namna wanavyochanganyika, namna wanavyoshirikiana, mpaka katika nyumba za ibada wanaendeana, hawana mashaka yoyote. Hapo unaweza ukashangaa, kwa nini Mtume alipigana na Mayahudi? Kwa nini Mtume alipigana na Makuraishi wa Maka? Kumbe uwezekano wa kuishi kimseto mseto na kuabudu leo twende huku, na kwamba tukakukaribisha katika mimbari yetu, we usokuwa Muislamu panda katika mimbari hapo uzungumze, na wewe ulio Muislamu panda madhabahuni uzungumze. Waislamu wa usifu usokuwa Uislamu na wasiokuwa Waislamu wa usifu Uislamu. Basi ingelikuwa hakuna sababu Bwana Mtume akaingia vitani mpaka maswahaba wake watukufu wakafa mashahidi na Mungu akawaandikia malipo yao makubwa waliokufa vitani. Sijui kwa sababu gani. Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Mumtahina anasema, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mulio na sifa ya imani, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msiwafanye maadui zangu ambao pia ni maadui zenu, msiwafanye wapenzi. Tulquna ilaihim bilmawadda, mukawa munawafikishia mapenzi, mnaswali pamoja nao, mnaabudu pamoja nao. Hili ni haramu, lakini kwa walioamini Wakad kafaru bima jaakum minal haqi, wao wanapinga kile kilichowajilieni nyinyi ambacho ni haki, lakini kubwa zaidi, yukhrijuna rasula wa iyyakum. Na neno yukhrijuna rasula Mwenyezi Mungu kaileta kwa fi'lu mudhari, Fi'lu mudhari maana yake nini? Kama kwamba hili tendo la kuhamishwa Bwana Mtume kinguvu Maka na kutaka kuuliwa, kama kwamba linafanyika hivi sasa. Ndio maana yake anavyokuhudhurishia Mwenyezi Mungu, uone yale maumivu, uone ule uchungu, uone uadui wa makafiri. Yukhrijuna rasula, watu wenyewe hawa wanamuhamisha Bwana Mtume bila ya mwenyewe kupenda, lakini sio kuhamisha tu, hawa wanataka kumuua Bwana Mtume. Adui wa mpenzi wako anakuwaje rafiki yako? Shafahamu eh? Adui wa mpenzi wako wewe anakuwaje rafiki yako? Yukhrijuna rasula wa iyyakum. Lakini masharti haya au maelezo haya, in kuntum tu'minuna billahi rabbikum, ikiwa kama kweli munamuamini Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana wenu, basi ni marufuku kujenga ukaribu wa kwenda madhabahuni, kujenga ukaribu wa kuwatia makafiri misikitini, hiyo ni haramu. Tayib, katika sura hii hii ya Ali Imran, Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba, kama mtakuwa ewadha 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 ewadha, mkawa munawatii Mayahudi na Manaswara, eleweni ewadha hizo watapata njia Mayahudi na Manaswara, yarudukum min ba'di imanikum kafirin, watawarejesha tu baada ya kuwa mshakuwa waumini, mtarudi katika ukafiri kidogo kidogo. Mpaka leo tunawaaminisha watoto wa Kiislamu, ambapo zamani ilikuwa watoto wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, watoto wa Kiislamu walikuwa hawachanganyiki nao, lakini sasa hivi mpaka bweni wanakaa moja, sahani wanakula mahala pamoja, hakuna ule uharamu wa huyu anakula nguruwe. Tumefahamiana eh? Hakuna tena hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawatahadharisha walio na imani na wanaoiogopea imani yao, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba, kama mutawatii wale waliopewa kitabu, yaruddukum, watawatoweni kutoka katika imani sahihi ya Uislamu, min ba'di imanikum, baada ya kuwa mulisha kuwa waumini, watawarejesheni kafirin, mtakuwa makafiri. Tizama tahadhari hii anaitoa Mwenyezi Mungu eh? Lakini mwanadamu anatengeneza hoja hapo, anatengeneza maneno hapo, maana yake sisi na wao, maana yake sisi na wale, maana yake Mungu anatoa tahadhari, kama mtakuwa pamoja nao hawa ewallah ewallah, yarudukum, watawarejesha min ba'di imanikum, watawarejesha wapi? Kafirin. Hata kama utaachwa na huo Uislamu, lakini hutokuwa na uwezo wa kuusema ukafiri. Unausemaje ukafiri wakati wale makafiri wenzie, niseme wenzio sijui, wakati wale makafiri umekaa nao meza moja, alafu siku yake unataka kuuzungumza ukafiri, unausemaje na kesho kutwa mnatakiwa mkutane tena? Kwa hivyo utakapokuwa unasomesha aya ya makafiri, utasema watu wa dini nyingine, makafiri hawatakuwepo duniani. Umefahamu? Kwa hivyo yarudukum min ba'di imanikum kafirin. Katika Suratul Maida Subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu lyahuda wan nasara, msiwafanye Mayahudi na Manaswara auliyaa, msiwafanye marafiki. Kwa nini ya Allah? Anasema naam, baadhuhum auliyau baadhin, hao ni marafiki wenyewe kwa wenyewe. Usibabaike na majina ya madhehebu, wote hao ni kitu kimoja. Akiitwa Myahudi ndo huyo huyo, akiitwa Mnaswara ndio huyo huyo, makafiri watupu hao. Usishughulike na jina wewe. Ushafahamu eh? Ziko baadhi ya nchi Waislamu zile madhehebu zile huwa zina viongozi wao eh? Sasa wanapeleka dhehebu hili kiongozi wao, dhehebu hili kiongozi wao, dhehebu hili kiongozi wao. Waislamu wao dhehebu lao moja. Kwa hivyo wanapokwenda katika hiyo nchi, maana yake kiongozi wa Waislamu anakuwa mmoja, wasiokuwa Waislamu madhehebu yao yako 5 au 7. Kwa hivyo wanasema wamekutana viongozi wa dini, wakipiga kura hao nani atashinda? Shafahamu eh?